Na la pili, watu wanasema sasa father, ndoa zinavunjika, ndoa zinavunjika, tufanye nini sasa ili ndoa isivunjike? Mpendwa, ili ndoa isivunjike, ndoa nyingi za matatizo kwa kuwa tumekosea msingi. Tumekosea nini? Msingi. Msingi kukosea, huwezi kufanikiwa. Msingi ni unapokuwa unatafuta mtu wa kumuoa, unapotafuta mtu wa kuolewa naye, kama msingi ule ni hovyo, hiyo ndoa haitatulia. We mwanakaka, we mwanakaka ulioko hapa, mimi si padri, sinafahamu ndoa nyingi ambazo watu wameoana darasa moja zinakuwa zina matatizo sana, zina matatizo sana, zina matatizo sana. Ndoa nyingi ambazo watu wameoana walikuwa wanasoma chuo kikuu pamoja zinakuwa zina shida sana. Jitafakari. Ndio umeelewa mahaba ni nini, sawa, mahaba ni nini, sawa, lakini jitafakari. Ukimwona mwanakaka yule ambaye unataka akuoe, ana mambo mengi, ana msururu wa wadada pale, wadada zaidi ya 20, usikubali. Hapo ni kajipu, kajipu uchungu, katakusumbua. Achana naye. Ukimwona mwanadada yule pale, mwanadada yule pale mzuri mwenyewe, lakini nyuma yake ana historia, ameshakuwa na vikaka eh? Kuna wakaka zaidi ya 20, wote wanafukuzia pale pale. Achana naye, ni jipu uchungu, jipu uchungu. Ukiona mwanakaka fasta fasta ameshakutambulisha kwa wazazi, ana ongea na mama huyo ndio jambazi wa Mwanjelwa huyo. Hizo ni mbinu, hizo ni mbinu. We binti, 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 hiyo ni mbinu. Yaani majizi yanakuwa lijizi linakuwa lepesi kupeleka nyumbani. Na umuulize, umeshamuulize tu mamake, eti mama ameshaleta wangapi? Wewe watano. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa nyingi zinatekeleka kwa kuwa msingi haukuwa mzuri. Wale watu hawakutafutana katika misingi sahihi, misingi sahihi. Tuliopa wengi, mliopa wengi mna wito wa ndoa. Kwa hiyo kama una wito wa ndoa, jaribu kutafuta mwenzi aliyekuwa bora. Ukiona mchumba wako ana mapungufu yoyote, hata kapungufu kadogo sana, very minute, aka ka magnify kama pengine hapa hajanioa na nanipiga makofi. Je, akishanioa yatanichoma kisu? Tumsifu Yesu Kristo. Mtu amepata kabumu ka shilingi 400,000 anavimba kweli kweli. Je, akipata mshahara milioni 3